Ramadan, Ramadan, Ramadan.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Fablugh bi al-mahall alladhi ilayhi wasalu wanqulni min dhikrika ila dhikrik wala tatruk bayni wa bayna malakuti izzika baban illa fatahta wala hijaban min hujubi al-ghaflati illa hatakta hatta tuqima ruhi bayna diya'i arshik wa taj'al laha maqaman nusba aynik. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Katika kuendelea na mtiririko wa mazungumzo yetu kuhusiana na litaskunu ilaiha, vipi tunaweza tukapata utulivu katika maisha yetu ya ndoa. Tuligusia tukasema mwanaume kama mwanaume ana mapungufu yeye mwenyewe, na mwanamke kama mwanamke ana mapungufu yeye mwenyewe. Mapungufu ya mwanaume hayazibwi isipokuwa na mwanamke, na mapungufu ya mwanamke hayazibwi isipokuwa na mwanaume. Unaweza ukajiuliza, je, mwanaume ni bora kuliko mwanamke au mwanamke ni bora kuliko mwanaume? Mwenyezi Mungu Subhana katika Suratu Nisa 34 anasema, Bismillahir Rahmanir Rahim, Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd wa bima anfaqu min amwalihim. Wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Nitapenda niishilie hapo nisiendelee mbele sana. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa, jumla hii kwa wasomi wa lugha wanajua ni khabar, jumlatun khabariya. Aya hii inatupa habari kwamba ar-rijalu ni mubtada, qawwamuna 'ala an-nisa, hii hapa ni khabar kwamba wanaume ni wasimamizi juu ya wanawake. Lakini wanazuoni wakatuambia sentensi hii na aya hii tukufu inafidisha ruhuha, roho yake, roho ya aya hii ni inshaiya, yani inatuambia kwamba kunu mas'ulina an nisaikum, nyinyi wanaume kuweni ni wasimamizi wa wake zenu. Alqawama au alqayyumia maana yake ni usimamizi. Kwa hivyo kuna msimamizi na kinachosimamiwa. Nani anaweza akasema anayesimamia ni bora kuliko anayesimamiwa? Arrijalu qawwamuna ala nisa, nyinyi ni walinzi wa kina mama. Kinacholindwa na anayelinda ni kipi bora? Kinacholindwa. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, nyote nyinyi ni wachunga na kila mmoja ataulizwa kuhusu na kile alichokichunga. Mwanaume mume katika nyumba ni mas'ulun, ni mchunga, ni kiongozi, ni haris. Kwa hivyo yeye anachunga. Kwa hivyo anayechungwa ni mwanamke, anayechungwa ni mke. Kwa hivyo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kana kwamba anatuambia wewe mwanaume ni muwadhafun, ni muajiriwa. Kwa hivyo kuna muajiriwa muwadhaf na kuna ajira wadhifa. Kwa hivyo mwanaume ni muajiriwa na kazi yake, wadhifa wake ni kumsimamia mke wake, ni kumuangalia mke wake, ni kumtizama mke wake. Mwanaume kwa namna alivyoumbwa unamuona ni mtu ana maarifa mengi. Ukitizama hata kiwiliwili chake ana nguvu kuliko mwanamke, ana uwezo kuliko mwanamke. Na ndio pale tulisema hata kiasi cha ubongo cha mwanaume ni kikubwa kuliko mwanamke, nguvu anazo nyingi kuliko mwanamke. Kwa hiyo bila shaka Mwenyezi Mungu kumchagua mwanaume kuwa ni mchunga ni kwa sababu ya zile majizati, sifa alizokuwa nazo za kiakili na za kimwili, ili aweze kumchunga mwanamke. Mwanamke ni dhaifu wa kimaumbile, nguvu, na ni dhaifu hata katika hisia zake. Kwa hiyo mwanaume ana nguvu, mwanamke ni dhaifu. Mwanamke ni amana kwa mume, na mume ataulizwa namna alivyoichunga ile amana. Katika riwaya ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema, man zawwaja karimatahu faqad araqaha, atakayemuoza binti yake kwa hakika amemfanya mtumwa. Falyanzur ahadukum liman yuriqu karimatahu, basi na atizame mmoja wenu ni wapi anakwenda kumfanya binti yake kuwa ni mtumwa. Utumwa hapa ni ishara ya utiifu, na utiifu ni sifa nzuri, si sifa ya ujinga au mtu kuwa mpumbavu. La, unyenyekevu, utiifu ni sifa nzuri. Sote sisi tumezaliwa tuna baba na mama. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa heshima kubwa ya baba na mama akaweka utiifu wa baba na mama baada ya kutaja utiifu wake Mungu. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Mungu amehukumu kwamba msiabudu isipokuwa yeye, wa bil walidaini ihsana, na kuwafanyia ihsani wazazi wawili. Alhubbu mashairun wa ahasis, upendo ni hisia, upendo ni mashair, na upendo ni kitu maana kipo ndani. Upendo huu uliokuwa ndani ya mtu unahitajia kawalib, vyombo vya kusafirishia kutoka ndani kwenda nje. Au kwa maneno mengine, hisia hizi za ndani kwa mke au mke kwa mume zinahitajia tarjama, kutarjimiwa nje, biharakatin jasadiyya muabbira au bilqaul, kwa haraka, actions za kimwili zinazoonyesha uwepo wa zile hisia ndani ya moyo. Katika maisha tuliyokuwa nayo tunakumbwa na tatizo linaloitwa alfuturu alatifi au aljafafu alatifi, kwa sababu katika mambo muhimu kwa wanandoa ni mambo manne, au tunaweza tukasema mambo haya manne yanatakiwa yachungwe na mume kwa mke wake, yachungwe katika nyumba ya ndoa. Jambo la kwanza muhimu ni aljanibul maddi, upande wa kimada. Na upande wa kimada unaokusudiwa hapa ni upande wa nafaka, matumizi kwa mke kuanzia nguo zake, chakula chake na malazi yake. Alafu kuna aljanibul atifi, upande wa kihisia. Alafu kuna aljanibul gharizi, upande wa kijinsia. Alafu kuna aljanibul huduri, upande wa uwepo wa mume kwenye maisha ya mke. Katika upande wa mada, alhamdulillah ala almusi'i qadaruhu wa ala almuqtir qadaruhu, kila mtu na namna alivyojaliwa. Uwezo wako ni mkubwa, bila shaka yale mahitajio katika nyumba yatakuwa ni makubwa, ni mazuri zaidi. Uwezo wa kawaida, mahitajio yatakuwa ni ya kawaida kawaida. Na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi anatufundisha sisi tunapotaka kuoa tutizame tabaka. Akazungumzia nasab, akazungumzia hasab, kisha akazungumzia dini na akhlaq. Lakini hasab, nasab, bila shaka Mtume anataka tutizame tabaka, daraja ya ukoo unayokwenda kuoa, na wala tusidanganyane. Kwa mtu mwenye tabaka la chini, uwezo wa chini, akaenda kuoa kwenye tabaka la juu, experience inaonyesha ndoa hiyo haitokuwa na utulivu. Kwa Kwa hiyo tuwe waqiiyun, tuwe ni watu wa kweli na nafsi zetu. Ukiona tabaka lako ni la kawaida, nenda kawawe katika tabaka la kawaida. Ukiona tabaka lako ni la juu, una khiari, imma ukawe katika tabaka la chini au tabaka la juu. Aljanibu almaddi, upande wa matumizi. Kwa hivyo kila mtu atatoa kulingana na uwezo wake. Katika matatizo makubwa tuliyokuwa nayo ni katika pande tatu nitakazozitaja, pengine nitaelezea baadhi na baadhi siku nyingine insha Allahu taala. Aljanibu alatifi, upande wa kihisia ni muhimu sana. Aljanibu algharizi, upande wa kushibishana ni muhimu sana, bila shaka nitakuwa naeleweka. Aljanibu alhuduri, upande wa uwepo. Katika upande wa hisia panaelezewa upungufu wa mke yeye kama mwanamke na upungufu wa mume kama mume, na ndio maana tukasema mume ana mapungufu na mke ana mapungufu, kila mmoja anaziba ule upande. Unapokuwa ni mwanandoa, jaribu kucheza daur, roli yako kama mume, ili uweze kuziba pengo lililopo kwa mke wako, kwa sababu kabla ya kuoana mke ana kitu kinaitwa alghurba au alhajatu ila alqurbi. Mwanamke anaishi ugeni na anaishi hitajio la ukaribu na mwanaume. Itakapokuwa umemuoa mwanamke na ukashindwa kuondoa ugeni wake na ukashindwa kuziba haja ya ukaribu na mwanaume, ndiyo pale tuliposema itakuwa umetengeneza hatari kubwa ya kumfanya mke wako atafute alqalbu albadil, moyo mwingine wa kuuelekea, na audhu billahi min dhalik. Ikiwa mke hatocheza roli yake na kuziba pengo lililopo kwa mwanaume na haja ya ukaribu uliopo kwa mwanaume, pengo lile mwanaume atatafuta mahala pa kuliziba. Kwa hiyo atatafuta alqalbu albadil, moyo mbadala, na kutafuta ukaribu huo. Tunafundishwa kwamba tunapoishi maisha yetu, kaoana mwezi mmoja, miwili, mitatu, 10, miaka 5, miaka 10, 20, bila shaka kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi alipofananisha ndoa kama jengo, jengo lile litaanza kuona baadhi ya kutoka kwa rangi, nyufa, kutoboka kwa bati. Taasisi ya ndoa vile vile mara nyingine utaona inaanza kutokea nyufa, kutoboka kwa bati au kutoka kwa rangi. Tukafundishwa na Uislamu ya kwamba ya kwamba mume au mke walikuwa ni shabab, ni vijana, na katika akili zao pakawepo fikra ya ujana. Walikuwa ukiwatizama nyuso zao zinang'ara, they are very beautiful. Ukiangalia vijana ni wazuri, mabinti ni wazuri, wanaume ni handsome, ni wazuri. Lakini kwa kila siku zinavyokwenda mbele, yule binti aliyekuwa mzuri baada ya miezi 6, mwaka, naam, kwa Mungu alivyoweka suna zake na kanuni zake katika maisha, atapata ujauzito. Akijifungua kuna mabadiliko fulani utayaona, pengine ya kimwili, unaona, na hata ya kihisia yanakuwepo. Tukafundishwa sisi kuwa na kitu kinachoitwa atajaddudu fi tanaghum alatifi. Mara kwa mara mume inatakiwa ahafidhi fikra ya ujana katika kichwa cha mke wake, na mke anatakiwa mara kwa mara ahifadhi fikra ya ujana katika kichwa cha mume wake, kwa maana ya kwamba mara kwa mara pawepo na ibarati, maneno mazuri ya mke kumwambia mume au mume kumwambia mke, maneno yatakayokwenda kunyunyizia maji fikra ya ujana katika kichwa cha kila mmoja wao. Ni experience, ni kiu iliyopo ndani ya kila mmoja wapo na ambayo anahitajia kiu ile iweze kuzibwa. Kwa mfano, mke wako amesuka nywele vizuri, inatakiwa msifie, masha Allah, Barakallahu fiki, umekuwa kama binti mdogo, mashaallah, haujazeeka bado unadai. Ibara hizi ni muhimu sana kuambiwa mke wako. Wallahu a'lam, usipomwambia mke wako ibara hizi, akapatikana maluunu nje ya kumwambia ibara hizi, bila shaka tutakubaliana kwamba mke wako atakuwa na alqalbul badil, moyo mwingine mbadala. Na akishaanza kuwa tuna alqalbul badil, litaskunu ilaiha, haitokuwepo katika nyumba, kwa sababu atakuwa ni mwanamke wala si mke. Mtashea ibada ya kimwili tu, lakini fikra, hisia hazitokuwa pamoja na wewe. Tukafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ali katika maneno ya kunyunyizia fikra katika moyo wa mke, qaulu rajuli lilmar'a, mwanaume kumwambia mwanamke inni uhibbuki, hakika mimi ninakupenda. Ibara hii ni ibara muhimu sana, na Mtume anasema ibara hii huwa ni muhuri wa moto katika moyo wa mke wako, haitotoka katika moyo wake milele. Hisia zilizopo ndani ya mke zinatakiwa zifasiriwe nje biharakatin jasadia, kwa action za kiwiliwili. Ndio pale tukafundishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, unapotoka nyumbani mbusu mke wako katikati ya macho yake mawili, muage vizuri, mwambie ninakupenda, kisha toka. Tukafundishwa kitu muhimu cha almuhadathatu alatifia walliqaatu romansia walmurasalat. Leo hii kwa wale waliooa, ni nani anafanya murasalat? Anachati na mke wake mara nyingi sana kwa siku, akachati naye mara 20, mara 30. Naam, mwanzo wa ndoa tunachati nao hata mara 100, bali usipokuwa makini utaharibu kazi kwa kuchati na mke. Ni kitu kizuri, hakuna mushkila. Alhikma ni muhimu kuweka kila kitu mahala pake. Lakini kwa nini mwanzo wa ndoa unachati mara 100? Anti ruhi, wewe ndiyo roho yangu, kul hayati, ndiyo maisha yangu yote. Unaona? Anti qalbi, wewe ndiyo moyo wangu, ayuni, qurratu aini. Lakini baada ya miaka 10 ya ndoa, mbona almurasalat, kule kuchati baina ya mke na mume hakuna? Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatufundisha sisi kuwa na maneno mazuri kwa wenza wetu, na katika baadhi ya riwaya akasema hata tursilu rasula, muwe mna kawaida ya kutuma ujumbe. Sasa ujumbe huu ni katika faragha, lakini na ujumbe huu hata baada ya faragha, kuwa mara kwa mara unanyunyizia hisia ndani ya moyo wa mke wako kwa ibarati, kwa maneno mazuri mazuri. Utakapofanya hivyo utaweza kuhafidhi kitu kinachoitwa aljanibul huduri. Unaweza ukawa umeenda Dubai kufanya kazi, umeenda Dubai kusafiri kwa ajili ya biashara, umesafiri Mwanza, upo kazini siku tatu, wiki kazini, kisha unarudi nyumbani. Kwa uweledi uliokuwa nao na kufata mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ali, mke nyumbani anaweza akahisi mume wangu yupo na mimi. Tarudia, unaweza ukawa haupo nyumbani, upo mbali na nyumba yako, lakini mke akahisi mume wangu ni naye hapa. Kwa nini? Kwa sababu ya aljanibul huduri. Ni mtu mwenye kujiongeza weledi, unatumia akili zako, mbunifu wa kuweza kuthibitisha uwepo wako nyumbani, uwepo wako katika fikra za mke wako, uwepo wako katika macho ya mke wako, uwepo wako katika masikio ya mke wako, uwepo wako katika uhai wa maisha yake. Naweza ukafanya hilo. Wa bila aksi sahih, na mke anaweza akafanya hivyo, akathibitisha uwepo wake kichwani kwako, machoni kwako, masikioni kwako. Na simu tulizokuwa nazo na teknolojia ya hali ya juu tuliyoipata, teknolojia hii inatakiwa tuitumie vizuri ili kuweza kuishi maisha mazuri ya Kiislamu. Wala tansa Nasibaka min ad-dunya. Ni raha iliyoje ukamtumia mke wako picha yako, yani mpaka vimada tu ndio tuwatumia picha, au kwenye Facebook na Instagram. La, picha yako jipige picha yako na mtumia mke wako, ahlan wa sahlan, uhibbuki ya zawjati. Unaona? Na siku zote mwanaume anasubiriwa kuwa ana almubadara, ye ndiyo anayeanza, kama tulivyosema mwanzo wa darasa hii kwamba namna tulivyoumbwa sisi, mwanaume ndio anaanza kwa mwanamke na anaanza kumuonesha hisia zake kabla ya mwanamke. Na hata mwanamke kama ana hisia tijaha kwa mwanaume fulani, huwa haonyeshi hisia zile, anazibana. Kwa hivyo na mke wako vile vile ni mwanamke, ana ule al-unthawiya, uwana wake. Badir, anza wewe kumuonyesha, tuma picha yako, tuma message na yeye atajibu. Unazidi kubakisha uwepo wake katika maisha yake, na hili litaweza kuzuia na kumzuia mwanamke au mwanaume kutafuta alqalbu albadil. Hadha astaghfirullah li wa lakum. Assalamu alaykum.